Ni aje?
Wagwan.
Nyama.
Mwingi sana.
Sasa raundi hii hatuendi kama tulivyokuwa mwanzo. Raundi hii kwenye tinga tunaenda kama ndugu msanii. Msanii, habari zako?
I'm sorry. Eti ndugu msanii. Anakuja ndugu nipo msanii wa kizazi kipya.
Taarifa nilizo nazo naambiwa ngoma uliotoa tu ya kwanza naenda kama Michael Jackson, dances za kwa kina Yobo kina nani, ndio tunataka tujue hapa shughuli zinaanzia wapi.
Mwanzoni kabisa alikuwa anasema kwamba Lukamba hajui kucheza, Lukamba hajui kucheza, Lukamba hajui kucheza. So nikasema okay sawa. Ngoja ni wa prove wrong, niwaonyeshe kwamba binadamu yoyote akiamua kufanya kitu chochote anaweza kufanya. So nikaonyesha, ngoja sasa niwaonyeshe namna gani sasa naweza nikacheza sasa. Kwa nikacheza na vizuri ngoma ya kwanza na kile ile wako jako ni kionjo ambacho kipo kwenye nyimbo. Lakini nyimbo yenyewe inaitwa Maboya.
Bwana, sasa mtu anayeangalia East Africa sasa hivi anaangalia E-News, swali lake kubwa ambalo atakuwa anajiuliza, anasema sasa hivi Rich Msafi pale inabidi amuulize Lukamba yuko Wasafi au Lukamba yuko yeye na geng yake mpya.
Niko safi, lakini pia na watu ambao na mimi nimewapa nafasi ili maisha yaendelee. Natoa riziki bro. Riziki ipo kwa ajili ya sisi tugawane, umeelewa? Inamaanishi kwamba ukipewa riziki basi ndio ukae nayo wewe, yani kwamba usiwape riziki watu wengine. Hapana, haiko hivyo. Kwa hata ukiniona na geng yangu ujue nipo na watu ambao na mimi na wananiangalia, wanajua kabisa bwana na sisi tunafanikiwa kupitia mshikaji. Yeah.
Last time tulivyofanya interview nilikuuliza kuhusiana na mambo ya kwenye mziki. Uliniambia miongoni mwa watu ambao waliwahi kukublock ni Harmonize the time ambao wametoka Wasafi. Sasa hivi tumeingia kwenye mziki, mziki una engo nyingi sana. Director Ken alikuwa anafanya kazi Wasafi, sasa hivi katoka anafanya kazi na Harmonize. Wewe pia sasa hivi umekuja kwenye mziki. Haya Makonde tunamalizana vipi? Unblock ziendelee au ni aje?
Makonde aliblock yeye kwa hisia zake. Kwa hisia zake. Mimi sikuwa na kwamba mimi mpaka leo sikumblock. So itafika time hata unblock tu. Yani vita zina mwisho bro. Vita zina mwisho. Huenda kuna kitu ambacho yeye alikiona tofauti akaamua kuona bana mimi sitaki kumuona huyu jamaa ananipa karaha, au sio? Fresh akablock. Ipo siku atajua kama bana huyu mwanaetu bwana ata block. Kwa ni vitu vya kawaida kwenye maisha. Kwenye maisha kukwaruzana ni vitu vya kawaida kabisa, yani kabisa kabisa.
Umesema kwenye place yako unavyoongea ulisema kwamba umeingia kwenye mziki lakini sio kwamba wewe unaweza kuja kuwa bora kuliko Diamond au ukamzidi Diamond. Mtu anaweza kusema sasa Lukamba mbona ameweza kuwa woga, geng yake mashabiki wakishakuamini woga wanaamini wewe ni bora kuliko mtu yoyote yule.
Sasa hiyo ni gang. Kuna mimi afu na gang. Mimi na respect, na heshimu. Wenzetu wana tabia ya kuheshimu ma legend, watu ambao umekuta kwenye muziki. Unajua namheshimu kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu nimefikiria tu kwamba kujibrand kwenye muziki kama tu miezi mitano misita nimepata stress kiasi hiki, huyu Diamond aliwezaje miaka 10? Umeelewa? Kwa hiyo atabaki kuwa kwamba much respect, atabaki kuwa ni king, atabaki kuwa ni icon, atabaki kuwa ni mwalimu wa muziki ambaye sisi tunamtazama tunaokuja.
Kwa sasa hivi nategemea kumuona Lukamba kwenye show mbalimbali. Mwaka jana nilikuona kwenye show Zanzibar ya Alikiba, wewe pamoja na mpenzi wako. Nikasema Lukamba, nikakausha. This time nikawa najiuliza Lukamba kwa kuna kinachoendelea, manake huenda kuanzia hapa akaanza kuwa anaonyesha show off zake nyingi akiwa anahudhuria, na nikawaza labda huenda Lukamba alikuwa ni shabiki wa Ali ila alikuwa anajificha. Nilikuona kwenye show ya Alikiba Zanzibar mwaka jana.
Mimi
Ni wewe?
mwaka jana kwenye show ya Diamond alikuwepo?
Mimi nilikuona wewe tu.
Labda ulinifananisha ndugu yangu, kwa sababu hata Kendra mimi kipindi hicho ambacho nimekuja Kendra ilikuwa okay. Kendra nilipewa dili. Mimi nilipewa kazi ya kupromote ile show. Na hata kama ukiangalia Instagram yangu nilikuwa nimepewa kazi ya kufanya ile promotion ya ile show. So kwa vyovyote vile lazima ningekuwepo kwenye kazi. Haimaanishi kwamba sababu eti Alikiba, mimi niko safi, haimaanishi kwamba sasa ndo niache kuchukua riziki. Iko hivyo jamani. Msininote vibaya. Inapokuja hela nachukua tu vizuri na promote vizuri, na nilipromote show yao fresh na wakanilipa. Nilikuwa nimelipwa.
Ulikuwa na mchongo wa fedha.
Mchongo wa fedha sasa nitaachaje hela ndugu yangu? Na mimi
Nataka nipate experience sasa, wewe kama ambaye ulikuwa unashughulika na ule mchongo pale, wewe na Ali mlikuwa mnaongea lugha gani pale? Yaani maelezo yenu yalikuwa ni aje au kupata nafasi ya kuongea kabisa?
sijawahi kuongeaga na Ali hata siku moja. To be honest.
Tunapishanaga tu kwenye kazi hivi na hivi, sijawahi kuongea naye.
Sasa show hiyo, wewe hiyo show alilipwa na nani? Ukiwa kama wewe ndio ulikuwa coordinator pale. Ndugu msanii,
Alonipa show alikuwa ni tajiri wa mmiliki wa show. Mmiliki wa show ndo alonipa ile show, lakini so Ali.
umetoa ngoma yako ya kwanza Wasafi ni ulisema kwenye playlist yako umesema ni chuo. Lukamba watu wanategemea sasa kuona kwa sababu ni chuo, basi support ambayo wameipata kupitia chuo, chuo kirejeshe kwamba yeye kijana tulimkuza aende chuo, wa support kwenye mwanzo tu wa kazi yako. Wasafi watafanya hivyo?
Of course watafanya hivyo, na sijamlazimisha mtu kusupport kitu. Akijisikia kusupport atasupport, asipojisikia kusupport asisupport. As long as tuko naishi na as long as tunafanya kazi, mambo mengine yataenda. So hatuko hapa kwa ajili ya kumforce mtu. So unaweza usione thamani kwa sababu wewe upo na kitu ukiwa nacho around, yupo hapa, lakini kuna wanasemaga kwa lugha kwa kifupi kwamba nabii anaweza asikubalike kwao, lakini akakubalika kwa watu wengine. So be careful.